Okay, huyu anasema habari za kazi dokta, naomba ushauri. Mimi nina maumbile madogo ya kiume, sifurahishwi nayo, na kila ninapokuwa na mwanamke yanapwaya sana. Hali hii inaninyima raha kabisa. Okay. Huyu ni mteja wangu ambaye amenitumia message, anasema kwamba maumbile aliyonayo hali hiyo inamsumbua sana, lakini pia kila anapokuwa anamuingilia mwanamke anajikuta anapwaya vizuri na hafiti vizuri katika uke wa mwanamke ama kimaumbile anavyokuwa anamuingilia mwenza wake. Sasa tatizo la kupwaya limegawanyika katika sehemu mbili. Kuna uwezekano mkubwa mwanaume akawa ndio ana maumbile madogo ambayo ni kiwango kidogo cha uume ambacho kina unene wa chini ya inchi 5 na urefu wa chini ya inchi 6.5. Lakini sana sana katika suala la kupwaya hapa tunaongelea saizi ya uume katika upande wa unene. Sasa basi hapa nataka niweze kukuonyesha mfano wa maumbile ambao pia katika video zangu nimekuwa nikielezea sana. Huu ni mfano wa uume kama ambavyo tunaona wote hapa. Nimeshasema kiwango cha uume kinatakiwa kiwe na unene usiopungua 5 inches ambazo ni hichi hapa, inchi 5. Wengi huwa wakiona inchi 5 hapa wanafikiri kwamba hichi ni kiwango kikubwa sana, lakini si kiwango kikubwa. Kiwango hichi tunakizungusha, tunaposema upana maana yake ni mzunguko wa uume katika kiwango hiki. Okay, unaweza ukaona hiki kiwango ambacho nakiongelea hapa. Angalia hichi kiwango hapa, ndipo unaweza ukaelewa ninamaanisha nini ama ninaongelea nini. Hiki ndicho kiwango ambacho kinachotakiwa. Maana yake kiwango hichi katika mfano huu wa uume ambao tunauona hapa wote, yes, unaweza ukauona hapa. Unazungusha katika uume wako kiwango hiki hapa, na ukizungusha unatakiwa ufike katika 5 inches ambayo ni hii hapa, kiwango ambacho ni inchi 5 kwa unene ambacho ni hichi hapa. Unaweza ukaona hapo nimezungusha mpaka imefika katika inchi 5, inchi 5 ambayo ni hii hapa. Yes, unaweza ukaona vizuri hapa. Kwa hiyo unene au mzunguko ni ule mzunguko wa uume katika kiwango hiki hapa. Sasa basi, maumbile yako kama yako chini ya inchi 5, kuna uwezekano mkubwa ukawa unapwaya katika maumbile ya kike. Sasa dawa yangu ya mlingo itakusaidia kuweza kupata hili ongezeko ambalo ninaliongelea hapa kila siku. Lakini si hivyo tu, kupwaya kwa maumbile kunaweza kusababishwa pia na maumbile ya kike ambayo ni mapana. Kuna baadhi ya wanawake mara baada ya kujifungua, kuna wengine huwa wanaongezeka maumbile. Na nilikuwa naongea juzi na kesi ya dada mmoja akasema, mimi baada ya kujifungua nilichanika, lakini nilikataa nisishonwe kwa kuona kwamba maumivu yalikuwa ni makali sana, na manesi wakawa wameniacha kwa hasira. Lakini hasara ninayoipata leo hii dokta, ninashindwa kufurahia ndoa yangu. Ni moja ya hasara ambayo ninakutana nayo. Kwa hiyo dada huyu anasema maumbile yake ni mapana sana, mara baada ya kujifungua hakuwahi kushonwa huko nyuma. Hivyo basi sababu hizi mbili zinaweza zikapelekea mwanaume akapwaya katika maumbile. Sasa kwenye sababu namba 1, kwa mwanaume ambaye ana chini ya uume ambao unene wake ni chini ya inchi 5, yaani unene wake huko tofauti na hapa, maana yake anaweza akajikuta ana inchi 4, anaweza akajikuta ana inchi 3. Most of the time wengi wanakuwa na inchi 4 mpaka 3.5. Ni nadra sana kukuta mtu ana inchi 3. Wapo lakini ni nadra sana. Lakini wengi wao ambao wanaokuwa hivyo ni wale ambao unakuta wana uzito mkubwa, ni mnene sana, ambao maumbile yanakuwa yamerudi ndani. Watu wa namna hii nina dawa maalum ambayo inaweza ikawasaidia kuweza kuongeza unene wa uume kuanzia urefu inchi 1 mpaka inchi 2 kutoka kwenye ile size ya unene ulionayo, na unene na urefu wako wa uume kuanzia inchi 1 mpaka inchi 3. Kitaalamu uume unatakiwa na urefu usiopungua inchi 6.5. Kwa hiyo kama upo katika kiwango hiki, nitaweza kukusaidia kuweza kupata hilo ongezeko la uume ambalo ninakuelezea mchana huu wa leo. Kwa hiyo kama wewe ni mwanaume unapitia hii changamoto, naomba tuwasiliane. Lakini kwa wale ambao sasa ni wanawake wana changamoto ya maumbile mapana, umepitia hii changamoto, tuna mazoezi ya kitaalamu ambayo yanaweza yakakusaidia kuweza kurejesha Uke wako na kurejesha kuta za uke wako zirudi imara na kuweza kubana vizuri ili kuweza kufurahia tendo la ndoa. Tafadhali usiruhusu ukaweka dawa yoyote ukeni mwako kama maumbile yako ya kike yanapwaya au uke wako unapwaya wakati wa tendo. Moja ya kiashiria ambacho inaweza kuonyesha kwamba uke wako unapwaya ni uke kuweza kujamba wakati wa tendo la ndoa. Si hivyo tu, ukiwa umeinama unahisi hewa inakuwa inapita ukeni. Ni moja ya viashiria vyote ambavyo vinaweza vikakuonyesha kwamba uke wako umetanuka na uume wa mume wako unapwaya kila mara unaposhiriki. Kwa hiyo naomba tuwasiliane, japokuwa pia ni nadra sana mwanaume ambaye ana kiwango cha inchi 5 kupwaya katika maumbile ya kike. Ni nadra sana kukuta inatokea, basi huyo mwanamke tayari anakuwa ni tatizo ambalo ni kubwa sana zaidi ya sana. Kwa kesi namba 1, wanaume naomba tuweze kuwasiliana kupitia namba ifuatayo 0765493645, 0765493645. Napatikana mkoa wa Mbeya, lakini kwa wale ambao kama uko Dar es Salaam, nina wakala ambaye yupo Dar es Salaam atakusaidia au nitakuunganisha naye, atakupatia dawa hii, alafu maelekezo mengine nitakupatia mimi mwenyewe. Sikiliza hiyo namba yangu ya simu, chukua namba yangu ya simu, lakini hapa chini pia nitaweka namba yangu ya simu pamoja na maelekezo mengine. Wanawake pia ambao wanahitaji kujifunza namna ya kuweza kumwandaa mwanaume, nina video maalum ambazo unaweza ukazipata ukajifunza namna ya kuweza kumwandaa mwanaume kabla ya tendo la ndoa. Lakini vivyo hivyo pia na wanaume ambao wanataka kujifunza namna ya kuweza kumwandaa mwanamke, nina video maalum pia ambazo huwa nazituma kwa njia ya Telegram ambazo najifunza namna ya kuweza kumwandaa mwanamke. Ongeza maumbile yako, lakini pia rudisha saizi ya maumbile yako ya saizi ya uke wako, wakati huo ukifurahia namna ya kuweza kumwandaa mwanamke katika kile kiwango ambacho kinachotakiwa. Video clips hizi za kuweza kumwandaa mwanamke nazituma kwa njia ya Telegram. Vipengele vyake na kuwekea hapa chini, upande wa mwanamke na upande wa mwanaume. Gharama hizi video ni shilingi 10,000, sio gharama ya dawa. Tafadhali, kama gharama ya dawa njoo nifuate inbox nitakwambia. Ila gharama ya video clips namna ya kuweza kumwandaa mwanamke na ambazo natuma kwa njia ya Telegram, gharama yake ni shilingi 10,000 tu. Vipengele vyake na kuwekea hapa chini pamoja na namba yangu ya simu. Naitwa Dr. Kuboja, bingwa wa magonjwa ya lishe na mahusiano. Niwatakie asubuhi njema na Mungu awabariki.